Tunamtambulisha rasmi Lucas au maarufu kama Joti au Nishai kwa balozi wetu wa rangi Plascon. Karibu Joti. Joti amepitia mafunzo maalum ya kupaka rangi na sasa mnaweza kumuita fundi Nishai, fundi rangi namba moja Tanzania.
Plascon
Zaidi ya rangi.
Sio kama rangi zetu tunazozijua za mtaani. Unapaka rangi ukuta dakika 2 unakuta ukuta unapata kama ujauzito hivi, unavimba hivi. Umeona eh? Lakini Plascon wana rangi ambazo ni bora na zinadumu na unaweza ukapaka sehemu zote, na kwa utaalamu zaidi upo, na kwa aina ya mafunzo ambayo mimi nimepata kiukweli, na kila sababu ya kushirikiana na mafundi wenzangu. Hii rangi unapokuwa unaipaka, mbu akitua dakika chache tu anakufa. Lakini unaweza ukajiuliza kwamba hii rangi ina uadui na binadamu. Je, akilala binadamu na hii rangi itakuwa ina affect? Lakini hapana. Hii ni kwa ajili ya hata kupunguza uwezekano wa kuweka neti ndani nyingi mno, inapungua. Lakini pia inalinda watoto na mbu, lakini inalinda pia hata mama mjamzito na kiumbe kilichopo tumboni.
Plascon Anti Mosquito Paint ni rangi ya kwanza Tanzania yenye uwezo wa kuua mbu muda mfupi baada ya kutua ukutani. Rangi hii ni salama na Plascon imeileta ili kusaidia Tanzania kuondoa malaria.
Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Plascon wana rangi ambazo pia ni sumu au ni kinga kwa ajili ya kunusuru kama mbu, na pia kufanya binadamu na lala kwa amani na raha mstarehe. Wape vitu, wape vitu, wape vitu. Wape vitu. Yes. Unajua unaweza kumwambia mtu maneno mengi lakini asielewe, lakini kiufupi ni kwamba kwa mafundi, tusiite mafundi mchwara, na wao wanatafuta njia ambayo ya kupata riziki kama wengine, lakini wanatafuta njia ambayo itakuwa ni rahisi zaidi ili huko walipo nao waweze kuaminika pia kwa namna ambavyo wanafanya kazi. Kwa hiyo suluhisho liko Plascon, ambayo ni sisi ni zaidi ya rangi, na ndio maana nikatoa namba hapa. Inawezekana ukaogopa ukasema kwenda kiwandani itakuwa changamoto, lakini una namba WhatsApp bwana, na sana fundi Nishai bwana, mimi nataka rangi ya namna fulani napataje? Unaweza kupata mafunzo hata kwa kupitia kwa simu pia. Yeah. MD niko sawa, sio kunifundisha kazi tena, kunifundisha kazi. Yeah.